Hiyo inategemea hawa money power. Hawa wako wengi sana sasa hivi mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuta kama ni mchungaji, wale ambao tulikuwa tunaingiza kanisa la kawaida, lakini ana gari na hela hivi na nyumba. Kwa msikalili mpaka awe na kanisa zuri kubwa, watu wengi. Shona ghafla ameibuka hela sana, magari ya ghafla. Yaani mnajiuliza yeye alikuwa anafanya kazi wapi? Na mnaona dalili nyingine anajichubua. Huwa anajichubua. Bwana Yesu asifiwe. Au kama mwanamke mnakuta ni msagaji. Yaani anamuoa mwanamke mwenzie. Freemason money power. Hao tunasema nguvu ya pesa. Haleluya. Familia yani wanatesa mjini. Wako pale posta wengi, wako humu mjini wengi sana, Kariakoo, wapi wapi, wana maduka makubwa. Haleluya. Wakikutana ni watu wazee wa kutesa kwa zamu kwenye maklabu humu, mchana usiku hapo humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hawa wanakuwa sifa yao kuu ni Freemason wenye pesa. Amina. Ila ni mashoga, ni wasagaji. Ndo sharti lao wanapoingizwa huku, lazima awe anafanya hivyo ili utajiri wake uendelee kudumu. Bwana Yesu asifiwe.
Ona pesa zote zile anakuwa shoga.
Anakuwa shoga au msagaji. Bwana Yesu asifiwe. Haruhusiwi yani kuwa na mahusiano jinsia tofauti. Yeye mahusiano yake ni jinsia moja. Anaanza kumtamani mwanamke mwenzie, mwanaume mwenzie. Hii ni Freemason Money Power Family. Sasa kuna Freemason nyingine inaitwa Skull and Bones. Hawa ni Freemason pia.
Rudia tuone.
Skull and Bones. Skull and Bones. Hawa ni aina nyingine pia Freemason. Yaani hawa pia ni matajiri, wana viapo kama vile ambavyo nimezungumza jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wanaweka bondi kizazi, wapo hapo. Yaani kama ni mchungaji basi kizazi chake anakiweka bondi hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Ile joka linakuwa linafanya naye uasherati, au nyinyi wote mnaingia mnazini naye. Ndio yule anasema baba akanitokea kwenye ndoto sijui nini, nikamuona mtume nabii. Uume wake huko madhabahuni anazini na wanawake wote humo.
Hebu rudia Rudia tuone, kwa sababu kuna ushuhuda waliwahi kuniambia mtu anatokewa na nabii wake, anatokea mpaka kutokea nabii wake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Freemason hawa ni Freemason ambao viapo vyao lazima vimkufuru Roho Mtakatifu, mkufuru Mungu kama iko cha jana. Lakini hawa wanaweka pia, wako wengine wanaweka kizazi chao kafara kwa shetani. Kama ni mchungaji, yani anaweka madhabahuni hapa
Kizazi chake.
Kizazi chake kinachimbiwa kichawi na jini anakwepo hapo wa kufanya naye uasherati na kufanya naye kanisa. Ndio maana wala wakisema mlizia Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Uzinzi. Yaani mnapoingia anachagua ni nani wa kuzini naye. Haleluya. Unatokewa ni ameona baba kwenye ndoto. Alafu kuna mwingine alikuwa jamaa mmoja pale Morogoro anauliza kabisa, wangapi leo wanataka niwatokee? Wamelogwa kabisa.
Baba
Baba mimi ni yani ninasema nikikutokea unajua nimekuja kusuluhisha matatizo yako. Kumbe sio hivyo. Msipende haya mastika stika mnabandika mengine sijui stika nini mtume sijui nani. Acheni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaingia kwenye matatizo, unakuta ndoa inasumbua, familia inasumbua, kumbe kuna mume mwingine pale. Hiyo huwa anatoka kabisa kwenye ile stika, ni mtu. Kuna uchawi wa picha, Freemason ya picha. Ni mtu. Ndio anakuambia nenda kabandike, ni yeye umweke kwenye nyumba yako. Kama ni mwanaume anakuoa, anaoa mke wako.
Kwa hiyo mnakuwa vurugu vurugu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni mwanamke hivyo hivyo. Na hawa pia wako humu wapenzi wa jinsia moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na waanzisha ile New World Order wako humu. Haleluya.
Amen.
Sasa hii ni mbaya sana, na alama zao hao ziko tofauti tofauti. Wale money power tameweka hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Money power family, dole hili la kati. Ukiona picha iko hivi. Freemason money power. Amina.
Amen.
Hawa hapa Skull and Bones, fuvu na toxic. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au alama ya X nyekundu. Freemason, Skull and Bones. Hawa wana alama nyingi.